Naam. Tuangazie mengine ambapo wahudumu wa afya chini ya mpango wa UHC katika kaunti ya Meru wamelalamikia hali ngumu wanayopitia wanapohudumu kwa kandarasi ya miaka 5 ambayo wamekuwa wakitumia tangu janga la Corona kutokea. Wakizungumza wakati wa mgomo wao ambao unaendelea kwa wiki ya tatu hii leo, wahudumu hao wameiomba serikali ya kaunti kuwasaidia kupata kandarasi ya kudumu kutoka kwa serikali kuu badala ya kuwapa barua za vitisho.
Solidarity forever. You know you are our supervisors. Our request is help us so that we get our equal share from the national government.
Kuna haja ya ukae ukiwa unatarajia kuna mshahara lakini hakuna. Ni heri tukae tujue hakuna.
Hivyo tunapoungana siku ya leo, tunasema ya kwamba tunakataa mkataba wa UHC ambao unafanya wapate mshahara nusu, kwa sababu mshahara nusu, mnajua vile Kenya ilivyo sasa, hawezi hata nunua nguo, hawezi lipa school fees ya watoto wao, hawezi hata kulipa yale manyumba wanakaa, na ndiposa unaona hata leo wanakuja mpaka na watoto wao.
Tumefanya kazi kwa mkataba kwa miaka sasa ni 5 na ambayo ni kinyume ya sheria. So tunauliza serikali yetu kuu ambayo ni waajiri wetu waangalie maslahi yetu. Si tunataka kulipwa mshahara kama wale wenzetu tunafanya nao kazi.